Na nipo na pastor, unaweza kumuita Harris Kapiga, mtangazaji wa Clouds FM na Clouds TV, naweza nikasema kwa ujumla. Wengi sana wanatamani kujua Harris Kapiga ni mtu wa aina gani labda.
Ndio, ni kama hivi nilivyo, mnyenyekevu, simple person. Mungu amenijalia vitu vingi, nafurahi, napenda watu. Ndio Harris Kapiga huyo.
So far ni radio na TV personality. Kikubwa ambacho kilikufanya sana uweze kuingia kwenye masuala ya TV personality na radio personality ni nini?
Nilikuwa napenda kuongea tangu muda mrefu na marafiki walishaniambia kuongea. Kwa hiyo nikaona labda sehemu ya kufanya kazi vizuri ni mahali ambapo naweza nikatumia kipawa nilichokuwa nacho kuongea, niweze kuongea vizuri.
Kilichokusukuma zaidi kuingia kwenye masuala ya upasta ni nini?
Upasta ni wito nilikuwa nao muda mrefu tu, nilikuwa nahisi kumtumikia Mungu sana na haikuwa rahisi kama unavyofikiria, lakini mazingira yakazungusha, baadaye nikakuta nimeingia bila kupenda.
Ni kwa muda gani hasa ulikuchukua wewe kuweza kung'amua kwamba hivi sasa inabidi niokoke sasa niingie kwenye shughuli za upasta?
No, mimi niliokoka nikiwa kidato cha kwanza, muda mrefu sana. Muda mrefu sana, mwaka 89, miaka mingapi iliyopita? 29, 28 iliyopita. Lakini wakati bado nakuwa mdogo, nilikuwa nahisi kabisa kwamba nikimtumikia Mungu itakuwa ni vizuri zaidi. Kwa maana hiyo, baada ya kuwa nimeokoka, nikapata msukumo sana kumtumikia Mungu na nikakataa pia, lakini mazingira kama yamenifanya niweze kwenda, basi nikafika.
Labda unafaidika vipi kuwasaidia vijana ambao wako mitaani, hasa kwenye institution kama vyuo na shule nyingine, labda organization ambazo unafika, mambo ambayo unaelezea kama inspirational speaker, kipi ambacho unafaidika sana kutokana na hiyo shule ambayo unaifanya?
Kuacha alama kwenye maisha yao na kuweza kunikumbuka mimi siku zote, hicho ndicho ambacho kinanifaidisha sana, kwa sababu nahisi kwamba na kitu cha ziada. Kama na kitu cha ziada, naweza kama sina fedha za kuwapa watu mikononi, lakini nikienda kuwapa neno moja ambalo litaweza kubadilisha maisha yao, mimi kwangu ni faraja kubwa sana. Ni faraja kubwa sana na ni faida nikikutana na wewe ukaambia, you know what Harris, nilisikiza clip yako moja ya kuniambia nisonge mbele, nikasonga mbele na niko siku niko down, nisikie niko vizuri. Mimi kwangu hiyo ni faida kubwa mno kubadilisha maisha ya mtu mmoja.
Tukimzungumzia Ruge Mutahaba, labda ni mtu ambaye amesaidia vijana wengi sana, lakini pia najivunia kuweza kupita kwenye mikono yake, labda mpaka sasa sijafikia malengo ambayo nilikuwa natamani sana. Tukimzungumzia Ruge Mutahaba kwa upande wako, unaweza ukamzungumzia kwa staili ipi?
Ruge ni mtu ambaye amenisaidia sana. Kama unaniona mimi leo kwenye TV, kama unaona kwenye redio kubwa, ni yeye ambaye nishika mkono na kuniambia. Ni kwa nini? Kwa sababu alikutana na mimi wakati niko Praise Power, nilikuwa nafanya Praise Power redio ya Kikristo, na akaona talanta ya kwangu. Kwa hiyo zikachukua siku nyingi mpaka baadaye tukafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo Ruge ameacha alama kubwa sana ya kunifanya mimi nijiamini. Lakini Ruge pia alishaniambia wakati bado sijaanza kufanya naye kazi vitu kwamba nitakiwa nivifanyie kazi ili niweze mtangazaji mzuri zaidi, nikavifanyia kazi. Kwa hiyo Ruge is my brother, Ruge is my boss, Ruge is my mentor. Ruge was, amenisaidia sana hasa kwenye career ya kazi na ushauri. Ruge amenifundisha namna ya kuconnect dots na kupata hela.
Na ni kwa muda gani mpaka sasa upo Clouds FM pale Clouds TV?
Kama mwaka wa 10 sasa.
Kikubwa ambacho umekichukua pale unazidi kukichukua hasa ni nini?
Teamwork. Yaani Clouds, kama kuna kitu kizuri ambacho kipo ni kufanya kazi kwa pamoja. Clouds ni familia. Clouds ni mahali ambapo kama ukifanya kosa unaambiwa umefanya kosa. Kama umefanya kitu kizuri unaambiwa umefanya kitu kizuri. Kwa hiyo ni mahali pazuri sana pa kujifunza. Mimi kama pajifunza, alafu pia mahali ambapo watu wako serious na kile ambacho wanakifanya. Kazi, kazi, kazi. Yaani hicho kitu ambacho naendelea kujivunia na ninajifunza mpaka leo. Mimi kukaa Clouds imenisaidia sana hata kufanya mambo yangu binafsi pia.
Tarehe 11 mwezi wa 4 tunaweza kukumbuka ni siku ambayo wengi hata wewe mwenyewe unaweza kujivunia kuisikia tarehe 11 mwezi wa 4. Kikubwa hasa ambacho huwa unakifanya ikifika tarehe 11 mwezi wa 4 kila mwaka ni nini?
Huwa namwambia mama yangu cha kwanza asante, kwa sababu mimi nilipatikana mimba sio kwenye ndoa. Kwa hiyo mama alikuwa na uwezo wa kunitoa mimi mimba na baba alinikataa, umenielewa? Lakini mama alivumilia mpaka kaza. Kwa hiyo ikifikaga hiyo nakumbukaga, nasema kama mama angeamua kunikatiza uhai wangu ningeisha. Kwa hiyo cha kwanza namwambia mama asante sana. Lakini cha pili natamani hiyo tarehe 11 mwezi wa 4 ije iwe siku ya kitaifa, kwa maana ni siku ya kusameheana. Kwa hiyo kama kuna mtu amefanya makosa, yani natamani iwe ni siku ya msamaha.
Na labda hizi institution ambazo unazifanya motivational speeches, unatamani kwenda kuzifanya mikoa mingi zaidi Tanzania, kwa sababu so far recent tumeona ulikuwa Mwanza. Labda plan ambazo unazo ni kufanya mikoa mingine zaidi Tanzania na nje ya nchi?
Yes. Natamani kweli nianze Tanzania, nimalize nyumbani kwanza. Charity begins at home. Kwa hiyo natamani kweli, hasa sasa hivi natamani kwenda kwenye vyuo sana. Nimeshakwenda, nilikuwa juzi SUA, nilikwenda UDOM, Na nitarudi tena Morogoro na mahali mbele pote. Watu ambao wanatizama hii, kama wanatamani kunikaribisha niende, mimi niko tayari. Naweza nikaenda tukaongea nao, na kitu changu kikubwa ni kubadilisha mtazamo tu wa watu, kwamba kuna mazoea, watu wengi wamezoea, wanafikiri kwamba huwezi kufanikiwa mpaka uibe. Nasikia? Yani huwezi kuishi mpaka uajiriwe. Sio kweli.
Neno moja la kuambia wanachuo labda na vijana ambao wengi sana wanakufuatilia Harris Kapiga.
Wanachuo, ukiwa chuoni usipoteze muda. Bado unaweza ukasoma na ukatengeneza vitu vingine vya nje. Kwa mfano, ukapata kitu cha kujitolea, ukapata experience. Yeah, hata ukafanya biashara ndogo ndogo chuoni. Boom, sio upate tu ule kwa wale ambao wanapata mikopo, hapana. Huo ni bonge la mtaji ambao unaweza kwa. Hiyo mimi niwaambie chuoni, wanachuo, ujumbe wangu, usikae shuleni tu miaka mitatu ikaisha kwa shuleni tu, no. Sio kila muda unaingia darasani, sio kila muda unasoma. Kuna muda wa kusoma, kuna muda wa kuattend lecture, kuna muda wa kufanya assignment. Unajua, kwa hiyo kuna bado muda wa ziada unaobakia. Utumie muda wa ziada kuongeza ujuzi wako na kutengeneza experience zaidi.
So far kwenye Instagram page yako una zaidi ya followers 200,000 naweza nikasema. Labda unazungumzaje swala la watu wale ambao wanatumia vibaya mitandao kuweza kukuchafua wewe?
No, kwa mtu anayetumia mtandao kwa ajili ya kuchafua mtu mwingine ni jinsi anavyoona. Umeelewa? Mtu jinsi anavyoona, lakini pia kitu kikubwa ni wewe focus yako kwako unaendelea kwa wapi? Una focus nini? Unaona nini? Unataka uweje? Umesikia eh? Kwa hiyo unachotaka wewe kimbia nacho. Lazima watu watapatikana wa kukutaka kukutoa kwenye track, lakini kikubwa tu simama kwenye kitu chako, uendelee mbele. Hamna haja ya kugombana.
Neno moja kwa fans wako wa Instagram na sehemu zote Tanzania nzima na nje ya Tanzania.
Mimi nawashukuru sana wale wote ambao wananifuatilia kwenye Instagram, wananifanya niwe jinsi nilivyo. Unajua ukiwa na watu 200,000, 300,000, mimi kwangu kweli ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo nawashukuru mno kila mtu ambaye ananifuata, namshukuru sana. Na vizuri kwamba afuatilie kile kitu kizuri ambacho anahisi kinamsaidia yeye kwenye maisha yake. Na mimi pia nasikia vizuri kuona kwamba watu wanasaidika katika hilo, na ilikuwa vizuri sana. Mitandao imekuja itujenge, ituimarishe, sio itubomoe.
Bwana Mungu akubariki sana, asante sana kwa time yako.